Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tuko na shabiki wa Yanga, nyumba Yanga. Inakuwaje mzee wangu?
Safi ndugu, vipi ndugu yangu?
Shwari.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bana, ameshinda ushindi mkubwa pale Kongo, goli 1-0, afu ni away.
Yote kwa yote tushukuru Mwenyezi Mungu, tumejipanga na tumepata matokeo ya goli moja na tumepata pointi 3 na mpaka sasa hivi kwenye ligi, kwenye ile kundi tunaongoza sisi. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio utakajiuliza bana, Yanga inapata ushindi lakini kuna usajili wa beki mmoja mliofanya, Mamadou Doumbia. Yuko wapi jamaa?
Kila jambo lina muda wake. Mamadou yupo ila muda wake hujafika. Ukifikia muda wake Mamadou beki la kimataifa utaliona kwa muda wake ukishakitimia. Ila kwa sasa hivi muda wake hujafika bado, ndio maana yupo na kikosi. Kama angekuwa hayupo basi usingemwona kuwa na kikosi.
Watu wanasema ni kama vile mmepigwa hivi.
Swala la kupigwa sio kweli, kutokana kama swala la kupigwa tungemwacha, ushanielewa. Lakini mtu yupo anajumuika na wenziwe kokote timu unapoenda yupo, mazoezini yupo, ni muda wake kupata nafasi bado hajafikia. Ukifika muda wake kupata nafasi ya kucheza utamuona beki la kimataifa utaliona.
Mechi ya jana no Faisal, no Aziz Ki, no Juma, lakini Yanga bado inapata ushindi. Inatoa taswira gani hasa hii?
Umemsahau mmoja hapo.
Nani?
No Nabi.
Nabi ya.
Ya, Nabi mwenyewe hajakuwepo. Ndio ujue Yanga tumebadilika.
Tetesi nasema kwamba Nabi eti anataka kuchukua TP Mazembe. Vipi wananchi, mmejiandaa?
Ya, yule ni kocha, umeshanielewa. Na siku yote kitu kizuri lazima kiwe kinagombaniwa. Hata ukiona mti wako nyumbani ukiwa na matunda mazuri, watu watapoposha mawe. Yule ni kocha mzuri. Kwa hiyo usishangae kama Mazembe akijitokeza, kama nani akijitokeza, hiyo yote kutoka na yule mzuri. Na tumejiandaa kivyovyote kutoka na sisi tujaanza na kuwa na kocha ni Nabi. Umeshanielewa? Nabi kaja, watu wengine walikuwa wamemponda. Lakini kaja kaikuta Yanga ambaye tulieni, katupa ubingwa na mpaka sasa hivi katufikisha robo finali shirikisho. Sio kocha mbaya, ni kocha mzuri. Kwa kila klabu ambayo inatamani kuwa na maendeleo, lazima itamhitaji kocha kama Nabi. Kwa hiyo si mbaya akiwa anamtaka Mazembe, akiwa anamtaka nani, sio mbaya. Wakae chini, kama kuna uwezekano wafanye maongezi, mambo yapo. Siwezi kuambia Nabi hawezi kuondoka, ni kitu ambacho kiwezekani. Yule ni kocha bwana, hawezi kujua msimamo wake.
Mtu anataka kujiuliza, kuna Bernard Morrison pia mlimsajili, lakini ni kama vile anakula bule pale. Achezi mechi zote za kimataifa, majeruhi majeruhi, amerudi lakini haonekani uwanjani mzee wangu.
Ujue Yanga ni kubwa kuliko hata ni mchezaji. Unalifahamu hilo? Ndio maana hata juzi umesema mwenyewe no Faisali, no nani Diala, no nani, no Morrison mwenyewe, no Aziz Ki, no Aucho. Lakini tumpata matokeo. Si ndio maana yake? Yaani Yanga ni kubwa kuliko ni mchezaji. Kwa hiyo kama yeye yupo, ninavyosemekana ni majeruhi. Umeshanielewa? Lakini wale ambao wapata nafasi wanazitumia nafasi vizuri mpaka leo Yanga tupo robo finali. Umeshanielewa? Kwa hiyo yote ni wachezaji wa Yanga. Muda wao hujafika, muda wa kucheza. Ukifika muda wao atacheza vizuri.
Uliona mechi ya watani wako wa jadi pale nchini Morocco walivyofungwa goli 3-1?
Nimeiona.
Ni mechi ya namna gani?
Mechi ilikuwa ni kawaida sana. Mimi nilifikiri labda wenzetu walipopata lile goli moja watabadilika, wataongeza goli lingine, lakini kashangaa wenzetu wakazidi kupoteana baada ya kupata ile goli. Sasa si tatizo ni nini ambacho pale kinachowasibu? Ila yote ni yote, tuombee dua robo finali waliokoenda huko nao waingie hata nusu finali, maisha mengine yaendelee, tuingize timu, tuzingie timu mbili nusu finali.
Kwa nature ya Simba unaona wakifika mbali zaidi pengine hata labda kuchukua ubingwa wa CAF msimu huu?
Jinsi alivyojipanga hawezi kujua na malengo yake. Ila mimi nimejiwekea malengo nichukue ubingwa wa shirikisho mwaka huu. Ila siwezi kujua malengo yake. Kwa hiyo siwezi kumuongelea mtu ambayo sijui malengo yake. Labda malengo yake akajiwekea kila mwaka afike robo finali. Mara tushazoea miaka 4 yote alikuwa anaingia robo finali. Kwa hiyo akajiwekea mwaka huu hata anaingia robo finali atoke. Kwa hiyo siwezi kujua malengo yake. Kwa hiyo siwezi nikamuongelea sana. Ila mimi naombea dua afike naye hata nusu finali kidogo, aoneshe watu kuna mimi naweza. Maana unajua kila miaka kila mwaka wewe unaishia na level hiyo hiyo moja. Watoto wanakuwa na kuzoea, watu wanakuwa na kuzoea, huyu bwana ataruka ruka mwisho wa picha hapa, akifika robo finali ni mwisho. Kwa hiyo mimi naombea mwaka huu aingie hata nusu finali kidogo, apate azidi kupata uzoefu fulani.
Wanasema mmeifunga TP Mazembe lakini ni Mazembe ambayo ni dhaifu.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu anasema hivyo, bahati mbaya, na yeye naamini yeye na timu. Mimi namuomba yule anasema Mazembe dhaifu na yeye aje. Anasema Mazembe dhaifu na yeye aje na tutamuonesha. Kwani si kesho kutwa watu hapo?
Tarehe 16.
Tarehe 16 tutamuonesha kama yeye na Mazembe ni dhaifu zaidi.
Bwana.
Ya, mimi nakwambia.
Sio kama msije mkapigwa pale ikawa aibu mara mbili.
Muulize mara mwisho kunifunga mimi ilikuwa mwaka gani kwenye ligi? Akipata suluhu na yani kesho kutwa mimi namwambia akipata suluhu ashukuru. Ashangilie kuanzia pale uwanjani mpaka Msimbazi. Akipata suluhu kwa Yanga hii ambayo wewe Yanga ya kimataifa baba, wewe Yanga mimi napiga sana hesabu huko nitapewa nani huko kwanza. Hivi namwambia nitapewa Mwarabu au nitapewa Mwafrika mwenzangu. Yaani nige kidogo Mwarabu changamoto kidogo.
Hujasikia wenzako bosi alifanya interview, bosi wa Simba Mo Dewji anasema timu inampa hasara. Vipi kwenu nyewe hamjapata hasara bado?
Hiyo hasara sipate hasara, no comment. Hiyo atajua mwenyewe.
Ila mimi najua garibu bosi wetu huko sisi shavu tu. Ange wanapata hasara. Unaona mamdinga kama haya paki namna hiyo bosi.
Bwana.
Alikuwa zake Kongo akaenda kumaliza na jamaa fulani winga pembeni huko.
Kizumbi.
Kongo mzima anamtafuta, jamani huyu mtu yuko wapi? Kaambia wewe mtu kashatangulia TZ huyo, nyewe mnanitafuta hapa. Huyo mtu yuko TZ huyo.
Kumbe ndo maana jana hajacheza.
Ah, yuko Salamanda Tower pale.
Kizumbi mshamaliza.
Ah, na sio kizumbi tu. Tanzania inapiga jipu lingine disheli hili. Hii hapa tulipata nafasi hapa ya robo finali. Tunapiga kwenye mshono Tanzania hii.
Mnaziba pengo la Faisal nini?
Nakwambia tunapiga kwenye mshono, kwani Faisal tuzibe pengo shehe wangu? Faisal ni mchezaji wa timu gani? Faisal ni mchezaji wa timu gani mpaka tuseme tuziba pengo? Faisal ni mchezaji wa Yanga na ataendelea kuwa mchezaji wa Yanga. Sisi tunaboresha kikosi, sio kama tunaziba pengo, tunaboresha kikosi. Ndio maana kwamba Tanzania hii dirisha hili dogo hili la CAF tunapiga kwenye mshono. Kuna timu moja kubwa tu nchini na wanajiita mabosi kwa nchi. Tunapiga kwenye mshono, tunachukua winga mmoja huyo.
Timu moja kubwa ya CAF.
Timu moja kubwa sio ya CAF
Inayocheza CAF.
inatikisha katika nchi hii. Wanajiita matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Tunapiga kwenye mshono, kuna mchezaji mmoja anavaa jezi na jezi namba 19. Huyo utajiuliza wewe mwenyewe.
Tayari mshamalizana naye.
Nimekwambia katika vilabu hivi viwili tunapiga kwenye mshono, kuna mchezaji mmoja anavaa jezi namba 19.
Hapo kuna Azam, kuna Simba.
Hiyo utajua wewe, utajifikirie nani je mchezaji gani anavaa jezi 19 na mwingine ana dread kubwa kubwa hivi kaga pale kate kutana na wenzetu anapata tabu mwenyewe.
Kwa hiyo ina maana unamzungumzia Kipre na Akaminko hapo.
Hiyo utajua wewe shehe wangu, huo nimekupa udaku udaku tu ndio ujue kama Yanga tamu.
Bwana.
Ninavyokuja bahati nzuri bahati mbaya na shehe wangu mimi aliniuliza nyumba mbona siku zinatoa kitambi? Ah, kitambi kisha yangu sio jambo la kuniuliza. Yanga hii rafiki yangu utakonda kwa mangapi ndugu yangu? Yanga kunanepesha. Yanga inakupa raha zote. Yanga na timu ya taifa hata upende Yanga nazidi kunepesha kuliko hata timu ya taifa. Mimi sikukuja kuwa hivi shehe wangu. Wewe jifikirie, haijawahi Afrika Mashariki na Kati hakuna timu yote kufunga Mazembe nje na ndani, ndio Yanga peke yake. Utakosa kunenepa.
So
Nje na ndani Yanga peke yake.
wanasema mashindano ya losers lakini hayo.
Huyo sio mwana mpira, sio mwana sports huyo. Huyo sio mwana sports. Mwana sports yote lazima anyanyue kwa hapa namna hii. Aseme hongera Yanga.
Rais wa Mazembe anawapongeza.
Sasa kama Rais wa Mazembe mwenyewe anapongeza, wewe tuko tu mtaani huko unasema best kombe la loser what for? Hii ndo Yanga.
Wamewauzi.
Hii ndo Yanga na watauzika wengi miaka wa miaka hii nakwambia. Na wengi wataumia wengi kwa Yanga hii mimi nakwambia. Wataumia wengi na watakufa wengi. Hiyo tarehe 19 mimi naomba kama kuna uwezekano machela yaongezeke pale Taifa pale.
Sio nyie ndo mtaumia baadaye. Ya nini tena machela?
Machela yaongezeke, wale wagonjwa wale nani wale madokta kwa wagonjwa wale huduma ya kwanza wawe kwa wingi. Kuna watu kutoka na watu wengi sana watazimia. Hawatoamini kitu ambacho tukifanya Yanga. Alafu kikosi tutaingiza kikosi namba 2.
Watakuwa na jezi gani hao watu ambao watakaoumia nyumba?
Tarehe 19 kwa sasa jezi tunaficha vipi hapa? Huyo mnyama tarehe 19 ajitae mnyama huyo.
Angalia hiyo mechi.
Nakwambiaje? Kama kuna uwezekano, si naomba serikali waongeze madaktari wa huduma ya kwanza pale na zile ambulensi zile nyingi kwa wingi pale uwanjani. Kutokana na tazimia wengi. We, Yanga hii hatari, tunachezesha kikosi gani? Kikosi cha pili. Hiyo Aucho benchi. Diala benchi. Bangala benchi. Ndio nakwambia mimi hiyo.
Alafu mnaingiza wale wengine.
Waziri wa maji ambaye waziri wa maji pumzika, kazi yako unafanya kwenye robo finali. Ya watoto wadogo wale mwache akae nani huko. Wewe waziri wa maji pumzika. Anakaa nani mwenyewe huko nani dogo huyo. Fupi fupi yule kijana janja kibwana. Mwambie waziri wa maji tulia. Utaenda kufungulia maji huko ugenini huko. Tarehe 19 nakwambia hiyo. Tunaweka kikosi B. Wala atamfunga nani bwana, wenyewe timu hawana wale.